Yes, haleluya. Shalom watumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunaendelea na somo letu la Divine Vision pamoja na Divine Guidance. This is part 2. So tulianza part 1 ambapo tuliangalia the meaning of divine vision and divine guidance, lakini pia tukaangalia how God leads. Mungu anatuongoza kwa namna gani kufikia hayo maono tulionayo au maono ambayo alitupa, lakini pia tukaona pia the foundation for divine guidance, misingi ili uweze kupata mwongozo kutoka kwa Mungu, ni misingi gani unatakiwa uwe nayo. Hiyo yote tumediscuss kwenye part 1, lakini pia tukaangalia keys to divine guidance pamoja na vision. Tumeangalia keys tofauti tofauti, funguo ambazo zinakusaidia wewe kukupa access ya kuweza kuachieve hiyo divine vision pamoja na guidance ambayo inatoka kwa Mungu. Lakini leo tunaendelea na part 2 ambayo ni tunaangalia vitu vichache ambavyo vitu vyenyewe ni hindrance to divine vision pamoja na guidance. Ni vitu gani vinamzuia mwamini asiweze kupata au nachojaribu kumaanisha ni vitu gani ambavyo vinamzuia mwamini asiweze kuwa na divine vision au asiweze kuachieve divine vision, yale maono ambayo Mungu amekupa, ni vitu gani ambavyo vinakuzuia wewe mwamini ili usiweze kufulfill au usiweze kuachieve? Na sometimes sio lazima usiweze kuachieve, hata kuchelewa. Vitu gani vinakuchelewesha katika kufikia hayo maono ambayo Mungu amekupa? Vitu gani vina kama barriers? Umeona? So tunaenda direct kwamba ni vitu gani ambavyo vinamzuia mwamini au Mkristo ashindwe kufikia maono ambayo Mungu amempa. Namba moja, kitu cha kwanza kabisa tunaona kwamba ni fear and doubt. Many people fear failure or doubt their ability to fulfill God's vision. Watu wanaogopa ile ability ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Wanaogopa, wanakuwa na hofu juu ya yale maono ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanasababisha aidha kucheleweshwa au kutokuwepo kabisa, au na sio lazima kutokuwepo, kupotea kabisa kwa maono ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Mfano mzuri tunamuona ni kwamba Mungu alipomuita Musa kuwatoa wana wa Israeli, Musa alikuwa anatoa visingizio, akawa anasema Mungu, mimi siwezi kuongea. Unaona, anatoa fear and doubt, ana doubt, anaogopa, kuwa na hofu. Hiyo utakuta kwenye Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Anaambia, tazama Bwana, mimi siwezi kuongea vizuri, I'm not eloquent. Umeona? Lakini solution yake ni nini sasa? Solution yake ni kuamini katika nguvu ya Mungu na ability ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na hiyo tunaikuta kwenye Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Anasema kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya upendo, nguvu na moyo wa kiasi. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya upendo, nguvu na moyo wa kiasi. So Mungu swala la uoga hakuweka ndani yetu kabisa. Lakini pia Waebrania 11:6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na yeyote amwendeaye Mungu aamini ya kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni namba moja, fear and doubt. Lakini namba mbili ni disobedience, kukosa utii. Kukosa utii. Mungu anaweka maono ndani yako na anavyokuongoza unashindwa kuwa mtii, unashindwa kuwa mtii. Tuliona namna ambavyo Mungu anaongoza watu ni kupitia neno lake. Kwa hiyo watu wanapokosa utii katika kutii lile neno, huwa wanashindwa, aidha wanachelewesha au wanapoteza kabisa yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yao. Tunaangalia kwamba when people refuse to follow divine instruction, they delay their destiny au forfeit kabisa, wanapoteza kabisa destiny zao. Mfano mzuri ni Mfalme Sauli, alipoteza ufalme kwa sababu ya one act of disobedience, kwamba Mungu alimwambia unapoenda vitani hakikisha umeua kila kitu. Yeye akaenda akatenga ng'ombe wakubwa wazuri kwa ajili ya sadaka. Ndio pale kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na mstari wa 23, Samueli anamwambia, je, utii ni bora? Je, utii ni bora? Utii ni bora kuliko sadaka. Utii ni bora kuliko sadaka. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na 23 anamwambia utii ni bora kuliko sadaka. Umeona? Kwa hiyo Sauli alipoteza ufalme kwa sababu ya disobedience.
Na solution yake ni nini, au namna gani ya kuondoa au kutatua hii changamoto? Ni absolute obedience to God's voice no matter the cost. Haijalishi gharama unayopitia. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, sasa kama mkitii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Unaona? Yes, Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu tunaenda kuangalia ni tunaangalia kitu kinaitwa sin and carnality. Vitu gani ambavyo vinapelekea kuhinda? Tumesema namba moja, fear and doubt. Namba mbili, disobedience. Namba tatu ni sin and carnality. Dhambi. Dhambi inawatenganisha watu na Mungu na ina block divine direction. Kwa kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza, sasa je, mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kutuokoa, lakini pia sikio lake si zito hata lishindwe kutusikia, bali maovu yetu yametutenganisha yametufarakanisha na Mungu, na hata anaficha mbali sikio lake, hata hataki kutusikia. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maovu ambayo tumekuwa tukitenda. Kwa hiyo dhambi inatutenganisha, ina block divine direction, watu wanashindwa kusikia. Umeona? Kwa hiyo na pia a carnal mindset makes it difficult to discern spiritual thing. Ukiangalia kwa kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 6 na 7, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima. Umeona? Anasema wale wafuatao mwili hawawezi kutimiza sheria. Wale wafuatao mwili hawawezi kutimiza sheria. So sin and carnality ina block divine vision pamoja na divine guidance. Lakini sasa solution yake ni nini? Solution yake ni kuishi maisha ya utakatifu na muda wote constant renewal of our minds, constant renewal of our minds. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya nia zenu, by the renewing of your mind. Nia pale anamaanisha akili zenu, mgeuzwe upya akili zenu, ufahamu wenu ugeuzwe upya, bali mgeuzwe upya akili zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na mapendelevu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba tatu ni sin and carnality, vitu ambavyo vina block au vinasababisha vina delay au kuforfeit our vision. Unaona? Lakini namba nne ni wrong association. Makundi mabaya. Makundi mabaya. The people you surround yourself with can influence your vision negatively. The people you surround with can influence your vision negatively. Unaona, watu wanaokuzunguka wanaweza wakaharibu maono yako, wanaweza wakaharibu kabisa. Mfano mzuri kwenye Biblia tumemwona Samson. Samson alipoteza nguvu zake simply because kuassociate na mtu ambaye sio sahihi, kumng'ang'ania Delila. Unaona, Delila akaja akamtega, akajua siri ya nguvu zake, kitu ambacho aliambiwa asiseme. Aliambiwa hiyo ndo siri ya nguvu zako, vifundo vya nywele vyake ndio ilikuwa siri ya nguvu zake, akaitoa ile siri. Wrong association, wrong association. Hiyo iko kwenye Waamuzi 16 mstari wa 18 mpaka 21. Waamuzi 16 18 mpaka 21. Unaona pale Samson amedanganya danganywa wewe, atoa siri ya nguvu zake. Kwa nini? Association, watu unaojizungushia wanaweza wakakumotivate kufikia hiyo vision ulionao au wakakudemotivate kufikia hiyo vision, wakaleta positive influence au negative influence katika maisha yako. Unaona? Kwa hiyo what is the solution? Solution ni kujizungushia watu ambao ni to surround yourself with godly and vision driven individuals. Na ndio maana kwa kitabu cha Mithali 13 mstari wa ngapi? Mithali 13 mstari wa 20 anasema, Mithali 13 mstari wa 20 ni kwamba anasema ukikaa na wenye hekima nao utakuwa mwenye hekima, bali ukikaa na wapumbavu utapotea. Lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 inatuambia hivi, msidanganywe, magrupu mabaya yanaharibu tabia njema, msidanganywe. Kwa solution ni kuwa surrounded with godly and vision driven individuals. Kwa wrong association zinaharibu, zina delay vision. Lakini kitu kingine namba tano ambacho kina lead to kina hinder Divine guidance au kinahinda vision ambayo Mungu amekupa na mwongozo kutoka kwa Mungu ni lack of spiritual sensitivity. Many people miss divine direction because they are not spiritually alert. God often speaks through his word, the Holy Spirit and divine encounters. Nimeelezea kwenye part 1, ukirudi kule utaangalia how God leads. Namba moja, the primary source ambayo Mungu anatumia kutuongoza ni kupitia neno lake, lakini namba mbili, kupitia Roho wake Mtakatifu. Umeona? Na you go and watch part 1, you will see. Kama umesha watch umeona namna Mungu anavyotuongoza. So watu wanapokosa, watu wanapo lack spiritual sensitivity, watu wanapo lack spiritual sensitivity wanashindwa kufikia vision ambazo Mungu amewawekea. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaongea kupitia neno lake, anaongea kupitia Roho Mtakatifu na kupitia divine encounters, but distraction zina block sauti ya Mungu. Kwa hiyo solution nini? Solution ni kudevelop a strong prayer life, fasting and meditating on the word of God. A strong prayer life ili uweze kumsikia Mungu, lakini pia engage in fasting, kufunga, lakini pia meditation in the word of God. Hiyo ndo solution ya kuweza kucultivate spiritual sensitivity, na hiyo tunaikuta kwenye Yohana 10 mstari wa 27 anasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami ninawajua nao wananijua. Umeona, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Lakini pia Isaya 30 mstari wa 21 anasema utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ndio hii, ifuate, kuelekea kulia au kuelekea kushoto. Njia ndio hii, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia. Spiritual sensitivity. Je, wewe unasikiaga sauti? Je, unasikia sauti ndani yako ikikwambia do this, don't do this, take this way, no, don't go that way? Je, unasikia? Kwa lack of spiritual sensitivity inakuwa ni kikwazo au ina act kama obstacle katika kumsikia Mungu na katika kutimiza maono ambayo Mungu amekupa. Lakini namba sita, kitu ambacho kinahinda au kina act kama obstacle kwa ajili ya kitu ambacho kina act kama obstacle ya wewe kufikia vision ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako au divine guidance ni impatience and wrong timing, kukosa uvumilivu na wrong timing, kumiss majira ambayo Mungu amekuwekea. Mbona some people rush ahead of God's timing while others delay in taking action. Na hili swala la God's timing nitaliongelea hapo chini kidogo. God's timing. Je, tufanyeje ili tuweze kujua wakati sahihi wa Wakristo wengi tunasema wakati wa Bwana. Mtajuaje kwamba huu ni wakati wa Bwana? Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Mtajuaje kwamba huu ni wakati wa Bwana? Yes. Kwa hiyo watu wanapokosa uvumilivu na kutokujua wakati sahihi wa Mungu inasababisha either visions ziwe delayed au wawe frustrated katika kutimiza hayo maono ambayo Mungu ameweka ndani yao. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu wengine wanaweza wakawa wamerush ahead of God's timing while others delay in taking action. Kwa hiyo unatakiwa upate ule muda sahihi, uhit the right time, uweze kuhit the right time. Ukiwahi, frustration na vitu vingine ambavyo nitavielezea hapo mbeleni. Lakini pia ukidelay unaweza uka miss opportunities ambazo Mungu ameziweka mbele zako. Lakini pia Mungu anaweza akachagua mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu umedelay. I'm going to speak about it kwenye swala la timing mbele kidogo. So tutaangalia watu ambao walikuwa na impatience na wrong timing kwenye Biblia. Wa kwanza kabisa ni Abraham pamoja na Sara. Hiyo tunapata kwenye Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unamwongelea Abraham na Sara. Sara alipoona hapati mtoto akamwambia Abraham, mchukue mjakazi wangu ulale naye. Umeona? Ibrahim akamchukua akalala naye. Lakini baada ya Hajiri au Hagari kupata mimba, Sara akaanza kuonekana duni machoni pake, ikaanza kuleta matatizo kwenye familia, long term conflicts. Umeona? Kwa nini Abraham na Sara? Kwa sababu ya impatience ikapelekea kuzaliwa kwa Ishmael, na Ishmael akasababisha long term conflict katika familia. Na one of the immediate conflict ni kwamba Sara akaanza kuonekana duni. Inafika mahali mpaka Sara anamwambia Abraham, mfukuze huyu Mfilisti, huyu Misri, mfukuze. Hajiri alikuwa Misri, mfukuze. Na kwa hiyo solution kwa impatience and wrong timing ni wait on the Lord and move at his appointed time. Wait on the Lord and move at his appointed time. Msubiri Bwana, subiri wakati wa Bwana. Na Hiyo iko kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Ukianzia mstari wa 2 anakuambia hivi, andika hiyo, andika maono waziwazi mahali ambapo kila mtu atakuwa anaweza kuona. Hapo sema hivi, hata kama yatachelewa yangojee, hata kama hiyo vision itachelewa ingojee, kwa sababu itatimia kwa wakati wake, haitakawia. Hata kama ikichelewa ingojee, kwa sababu inafanya haraka kutimia kwa wakati wake. Lakini kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya, kila kitu amefanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe, watumishi. Yes, kama unanielewa naomba u click kile kinani kinachosema una raise hand kuonyesha kwamba unanielewa. Yes, I can see you, I can get you. Wow. Lakini namba 7, nimeelezea vitu 6 tayari. So the seventh thing, cha 7 ambacho kinachopelekea kupoteza au kinacholeta obstacle kwenye divine vision and divine guidance ni discouragement and opposition. Discouragement and opposition. Unaweza ukakutana na watu wakakudiscourage vibaya mno, na unaweza ukakutana na watu wakakuoppose, watu wakakupinga kabisa, hadi ukahisi haya maono sio ya Mungu. Yes. Tumishi, tumepitia hayo. Unafika mahali unajiuliza, hivi ni Mungu kweli amenituma? Sitaki kuelezea sana maana it's amazing, it's amazing. Unaona? Lakini pia inaumiza sana, inaumiza sana pale ambapo unakuta watu wanakudiscourage, watu wanakupinga as if Mungu hajakutuma. Unaona? Kwa challenges, trials and negative words from other can discourage visionaries. Wale watu ambao Mungu ameweka maono ndani yao wanaweza wakawa discouraged kutokana na maneno ya watu wengine. Mfano mzuri kwenye Biblia ni Nehemia. Ukisoma Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, unakuta Nehemia Mungu aliweka maono ndani yake ya kwamba aende akaujenge mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka. Lakini Nehemia alivyokuwa anaelekea, kuna watu wachache waliapa kwamba huyu jamaa hatajenga, na hata akijenga wakakaa chini, ule mstari wa 7 hawa watu kina nani tena? Kuna jamaa mmoja kuanzia mstari wa kwanza anaitwa Sanbalati, umeona, lakini kuna mwingine anaitwa Tobia Mwamoni, lakini pia kuna Waarabu na Waamori pamoja na Waashdodi. Hao kwenye mstari wa 8 walikaa chini wakapanga, wakaamua kwamba wanaenda kupigana vita dhidi ya Nehemia ambaye amepewa maono na Mungu kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Tunajua kabisa ukisoma kitabu cha Nehemia kuanzia sura ya kwanza, kuna watu wajiuliza, hivi kitabu cha Nehemia kipo kweli? Yes, mtumishi, kipo. Yeah. Ukiwa na maswali just andika message, mimi nitaona tu hapa hivi na nitaendelea kujibu taratibu. Umeona? So kitabu cha Nehemia ukisoma kuanzia sura ya kwanza utaona Nehemia alivyo enjoy favor ya Mungu baada ya Mungu kuweka yale maono ndani yake ya kwamba aende kujenga mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomoka, akapata kibali mbele ya mfalme. Mfalme akampa kila alichokuwa anakihitaji, akampa kila alichokuwa na akampa gate pass, akampa ruhusa ya kupita kwenye miji mingine ambayo ndio ilikuwa kwa wamekuwa ni hao kina Sanbalati pamoja na kina Tobia. Lakini wao walikuwa wanakero kwamba ni kwa nini huo mpaka kuna muda wakaongea maneno wakasema hivi, huo ukuta wanaojenga hata mbweha wakipanda huo ukuta unadondoka, kwamba ni very weak, wana so weak. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakatokea kwenye maisha yako mtumishi, wakasababisha ukafeel discouraged, wakakuoppose mpaka ukazani hayo maono sio kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nini cha kufanya sasa? Solution nini? Ni keep your focus on God and ignore negative voices. Yani ignore them, ignore them. Hata nampenda sana mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola, mtumishi wa Mungu, the Osborns, here we are the Osborns. Anakwambia watu wengi sana wanamsema and he does not care. He does not care, kwa sababu ukifocus kwenye maneno ya watu lazima utoke kwenye utumishi. Ukifocus kwenye maneno ya watu. Ndio maana keep your focus on God and ignore negative voices. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, Mungu alikuwa anajaribu kumhakikishia Yoshua akamwambia hivi, je, si mimi niliyekutuma? Je, si mimi niliyekutuma? Kwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana mimi ndio niliyekutuma. Kwa hiyo sisi focus yetu should be on God and not on men, na sio juu ya watu wanasema nini. No, focus on what God speaks. Mungu anaongea nini? Mungu amesema nini? Kwa hiyo kwenye kutimiza maono Lazima uhakikishe your focus iwe ni Mungu na uignore negative voices. Lakini pia kwa kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na 14, let me read it mara moja. Mstari wa 13 na 14 anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Always focus on what is forward. You focus on kwenye hiyo vision ambayo Mungu amekupa. Achana kuangalia past yako, achana kuangalia na mambo ya nyuma. Kuna mtu Mungu amemuita nyuma, kweli ulikuwa mwovu, nyuma kweli ulikuwa hufai kabisa. Yaani kuna watu walikuwa hawafai, na kwa Biblia tumeona kina Rahabu ni watu ambao walikuwa hawafai kabisa. Biblia za Rahabu yule kahaba, lakini tunaona ameapia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Umeona Paulo alikuwa analiangamiza kanisa, alikuwa analitesa na kuliudhi kanisa, lakini Mungu anamuita anamwambia, ninakufanya wewe kuwa mtume wa mataifa. So angeanza kufocus na hichi nilichofanya, no, asinge move on, asinge move on. Watu wengi sana walikuwa na bad past, lakini uzuri wa Mungu, ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye haangalii nyuma yetu. Ndio maana sasa hivi msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyakumbuke. Yanaweza yakawa yanaumiza, lakini you don't forget, yani usiyakumbuke, forget them, forget them. Usiyakumbuke mambo ya zamani, focus. Ndio maana sasa hivi, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede. Mede ni price, mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wow, Bwana Yesu asifiwe watumishi. Mnanielewa watumishi? Yes. Hebu andika hapo, tunakuelewa mtumishi. Ewa, yes. So let's move on. Kwa hiyo hiyo ndo opposition na discouragement. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza ka act kama obstacle kwenye vision ambayo Mungu amekupa au maongozo ambayo Mungu anaendelea kukupa, divine guidance, ni lack of diligence and commitment. Kukosa kuwa na bidii na kuwa committed. A vision will not be fulfilled without hard work and perseverance. Vision haiwezi kuwa fulfilled kama kutakuwa hakuna hard work na perseverance. Na mfano mzuri ni Yusufu. Ukisoma kwa kitabu cha Yusufu sura ya 39 mpaka sura ya 41, sura ya 39 mpaka sura ya 41, Yusufu alikuwa anafanya kazi yake kwa bidii no matter the place aliyokuwa amewekwa. Alivyokuwa kwenye nyumba ya Potifa, bidii ilikuwa inaonekana. Alivyokuwa gerezani, bidii ilikuwa inaonekana. Na at the end akaishia kwenye destiny ambayo Mungu alikuwa amemwandalia, akaenda kuwa waziri mkuu wa Misri, nchi ambayo sio ya kwake, akawa waziri mkuu. Why? Diligence and commitment. Ndio maana akamwambia Mama Potifa. Mama Potifa, tunaambia Mama Potifa alianza kumtamani alipoona Yusufu. Biblia inasema hivi, Bwana akamfanikisha Yusufu katika nyumba ya Potifa. Baada ya kufanikiwa, ndio Mama Potifa akaanza kumtamani. Alivyomtamani Yusufu akamwambia hivi, nitafanyaje uovu huu nimkose Bwana Mungu wangu? Why? Mahali ambapo nataka kufika bila Mungu siwezi kutoboa, bila Mungu siwezi kutoboa. Kuna watu wamemwacha Mungu katika vitanda vya uzinzi. Ni wakati wa kurudi sasa mbele za Mungu na kuomba toba na msamaha. Why? Kwa sababu tumekosa commitment ya kustay na kufocus on God alone. Umeona? Kwa hiyo historia ya Yusufu kuanzia ile sura ya 39 mpaka sura ya 41 inatuonyesha jinsi gani mtu anatakiwa awe committed kwenye kile Mungu alichomwitia na kuwa na diligence, hard work, kuwa committed na kuwa na hard work. Na solution sasa ya lack of diligence and commitment ni nini? Ni kustay committed to your God given vision and work diligently. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29, anasema, je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatawatumikia watu wa kawaida, bali atawatumikia wafalme, atawatumikia watu wenye cheo. Umeona, mtu mwenye bidii katika kazi yake. In English version kwenye NIV anasema, do you see a diligent man in his business? Umeona, mtu mwenye bidii katika kazi yake. Lakini pia kwa kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 anasema hivi, fanyeni kazi kwa moyo kama mnamfanyia Mungu na sio wanadamu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 anasema fanyeni kazi kwa moyo, work with all your heart. Fanya kazi kama unamfanyia Mungu na sio mwanadamu. Watu wengi sasa hivi tunaona watu they don't care, they don't care. Watu hawako accountable. Kwa nini? Wanadhani wanafanyia wanadamu.
No, do it as if you are doing for God. Kwa ili utimize maono yako inabidi uwe na diligence pamoja na commitment. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ni vitu ambavyo nimevi outline kama vitu ambavyo vinaweza vikahinda au vitu ambavyo vinaweza vika act kama obstacle kwenye maono ambayo Mungu amekuwekea. So maybe kuna vitu vingine vingi, lakini at least hivyo mtumishi, ukianza kufanya kazi navyo utakuwa una uwezo mkubwa wa kuattain maono ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo lakini kwa kumalizia sasa kuhusiana na hizi obstacle, unatakiwa overcome fear. Kumbuka Mungu hakuweka roho ya uoga ndani yetu. Unatakiwa umtii Mungu, unatakiwa ujiepushe na dhambi, sin and carnality. Unaona? Lakini pia unatakiwa uchoose right company. Kwa sababu gani? Bad company corrupts good character. Unaona? Lakini pia you have to be spiritual sensitive. Why lack of spiritual sensitivity inasababisha ushindwe kupata mafunuo kutoka kwa Mungu. Umeona? Lakini pia kusubiri kwenye God's timing. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi watu hawana patience na wanafanya vitu nje ya God's timing. Lakini pia kustay encouraged. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi depression na opposition zinaweza zikakuondoa kwenye line kabisa. Zinaweza zikakuondoa. Watu wanaweza wakakuambia maneno ambayo yaani ukahisi kwamba haya maono sio ya kwangu, mimi sio mtu wa kutimiza. Maybe Mungu amekufanya wewe kuwa mwanasiasa mkubwa sana katika nchi, ndio wito ambao Mungu amekuitia, lakini watu wanavyokuchukulia wanaweza kusema "No, mimi kwanza hata siwezi kuongea." No, walioko bungeni sio lazima wanajua kuongea. No, ni watu ambao wali take action, wali overcome ile fear from within. Na ndio maana unaweza ukaangalia mbunge yuko bungeni anaongea, wengine unajiuliza, ah, huyu ameingiaje hapa? Ameingiaje mahali hapa? No, sio kwamba ameingiaje. No, huyo alikuwa na audacity na uthubutu wa kugombea. Why are you, kwa nini wewe sasa hivi unaogopa? Angali unajua kabisa Mungu ameweka hayo maono ndani yako. Sasa kwa mfano mimi, mtumishi wa Mungu, so najua kabisa kwamba utumishi uko ndani yangu and nimesikia clearly kutoka kwa Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu anayeongea ndani yetu sisi. So sitaki kuanza kuogopa ogopa, no, I have to do this. Sasa just imagine nikiwa nasema nasubiria wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana, wakati ndio huu na wakati ndio sasa. Okay, let's go deeper on God's timing. Nikuonyeshe kitu kuhusiana na God's timing. Kuhusiana na God's timing kwa sababu ili swala la watu wanaosema kwamba namsubiria Bwana, namsubiria Bwana, muda mwingine ni uvivu tu ndio unawakalisha Wakristo wanamwambia namsubiria Bwana. No, you have to go out and do exploits. Hiyo sasa hivi wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wale wamjuao Mungu wao. Kwa hiyo ukishamjua Mungu, you don't have to start kufikiria. Of course lazima ukimjua Mungu wako, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na kuna kitu kinaitwa vision for exploits. Vision for exploits. Umeona? Unaweza ukajiuliza what is vision for exploits? Kwamba hao wanaomjua Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Unatendaje mambo makuu? Mambo makuu yanatokea pale ambapo una maono ambayo yako clear. Kwa kitabu cha Daniel sura 11 mstari wa 32 anasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. So what are exploits? Au mambo makuu ni mambo gani? Tunasema exploits are extraordinary results that go beyond human effort. Umeona? Ni matokeo makubwa, extraordinary results ambazo zinaenda beyond human efforts. Kwamba tukiangalia matokeo ulionayo na tukiangalia, yani wewe mwenyewe unaweza kuwa unapima tu kwamba matokeo ninayoyapata na nguvu ninazotumia, no, this is not normal. This is not normal at all. Kwa kitu kinaitwa vision for exploits. Kabla sijaelezea God's timing, na acha nimalizie na hili hapa kwanza, vision for exploits. Kwa exploits are extraordinary results that go beyond human effort. Umeona? Na they are only possible through divine vision and supernatural enablement or supernatural empowerment. Kama Mungu hajakuempower, huwezi kutenda mambo makuu. Never. Never. Unless otherwise umekuwa empowered na ulimwengu mwingine na that dark, dark kingdom. Umeona? Na hile tunajua kwamba gharama yake ni kubwa sana. Biblia inasema hivi, atapata nini Itamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote na kuikosa roho yake mwenyewe? So sisi ambao tunamwamini Mungu tunajua kabisa kwamba exploits zinatokea tu pale ambapo tuna divine vision na supernatural enablement. Na hii kwenye Biblia imeonyeshwa dhahiri kabisa. Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka Egypt kutokana na divine vision ambayo aliipokea kutoka kwa Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7 hadi wa 10. Unaona, alipokea hayo maono kutoka kwa Mungu. Lakini pia sio Musa tu, hata Daudi. Daudi alimshinda Goliati kwa sababu ya vision. Because of his vision of God's power. Alikuwa na maono juu ya nguvu za Mungu. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17, Daudi alipomshinda Goliati. Ukianzia ule mstari wa 45 na kuendelea mpaka 50 na kitu huko, utaona kwamba Daudi anamwambia Goliati kwamba wewe unanijia kwa mapanga na marungu na mikuki na mishale, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Ninakujia kwa jina la Bwana, na leo hii Bwana atakukabidhi mikononi kwangu. Umeona? Na leo hii Bwana atawakabidhi ninyi Wafilisti mikononi mwetu, na utukufu wa Mungu utaonekana, ukuu wa Mungu utaonekana. Leo hii tutawaua wote, tutawachinja chinja. Go and read Samueli wa kwanza sura ya 17 utaona kwani Daudi alikuwa na hiyo audacity kwa sababu ya maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kumbuka baada ya kuwa anointed, Roho wa Bwana alikuja kwa nguvu juu yake, juu ya Daudi. Na Daudi hata alipoenda mbele ya Sauli, Sauli akawa anamwambia hivi, utawezaje wakati wewe ni kijana mdogo? Akamwambia Sauli, nilivyokuwa nachunga kondoo, alikuja simba kuwashika kondoo, yule simba nilimrarua. Unaona? Na isitoshe akaja dubu kukamata kondoo, yule dubu naye nilimshika nikamrarua. Alafu akamwambia Mungu aliyeniokoa kutoka kwa yule simba na yule dubu ndio huyo huyo Mungu ambaye ataniokoa kwa Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Lakini sio hivyo tu, mtu mwingine ambaye alidhihirisha alitenda mambo makuu ni Paulo. Umeona? Paulo kutangaza Injili katika mataifa yote. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 utaona kwamba alipokuwa anamuelezea Mfalme Agripa, anaambia Mfalme Agripa, I don't know, should I read it? Anasema Mfalme Agripa, let us read Matendo sura 26. Najaribu kusoma comments zenu hapa watumishi, zinanifurahisha. Ya, naenda ndani zaidi, don't worry. Anasema kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni. Ona, alielezea kwanza namna gani alipata maono, kwamba alipokuwa anaelekea Damascus, mwanga mkubwa ukamtokea, sauti ikamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi? Akauliza, ni nani wewe bwana wangu? Akamwambia, mimi ni Kristo ambao unaniudhi. Ukienda kusoma mistari ya juu hapo 18 kurudi 17, 16, 15, tukaona hapo anasema, anamwambia sasa nimekuteua uwe mtume wa mataifa ili upate. Let me read for you. Kwa tukianzia mstari wa 10 na sasa hivi, au tuanzie wa 12 tu, kwani mna haraka watumishi? Sasa basi katika kazi, Matendo ya Mitume sura ya 26 kuanzia mstari wa 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitao mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale walionifuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Ndugu, hebu niandikie kwenye comment hapo. Mchokoo ni nini? Kupiga mateke mchokoo. Anyway, hiyo tuachane, mstari wa 15 ni mwiba. Tuendelee. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Oh, yes, mchokoo ni mwiba jamani, ni mwiba. Ona, akaniambia, nami nikasema, wewe u nani Bwana? Mstari wa 15. Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya.
Ulioyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kumbuka ni Yesu alikuwa anampa maono Paulo, anamwambia walio na imani kwangu mimi Yesu. Umeona? Alafu mstari wa 19 ndio anasema, kwa hiyo ewe Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Kwa hiyo exploits Paulo alizokuwa anazionyesha ni kutokana na maono ambayo alikuwa amepokea, divine vision. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona? Yes, lakini sasa vision inakuwaje kama msingi kwa ajili ya exploits? Vision, how does vision become foundation for divine exploits? Umeona? Kwa sababu without a clear vision from God, exploits are impossible. Exploits are impossible. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18 inasema, where there is no vision people perish. Panapokosekana maono watu wanaangamia. Panapokosekana maono watu wanaangamia. Kumbuka na kuelezea kitu ambacho ni kwamba maono yanakuwaje msingi wa kutenda mambo makuu. Kumbuka wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. So a visionary, a vision man or a visionary person or a visionary operates with a sense of direction, purpose and urgency. Mtu mwenye maono huwa ana operate with a sense of direction, purpose pamoja na urgency. Ukiwa na maono lazima ujue uwe na direction, lakini lazima uwe na malengo, purpose, lakini pia lazima uwe na urgency, kwamba uhitaji uwe una hamu ya kufikia hayo maono ulionayo, una hamu ya kuyatimiza, kufikia hiyo destiny ulionayo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana ya vision ina acts kama a foundation for exploits au a foundation for mambo makubwa au mambo makuu. Umeona? Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na sifa za vision au visionary au sifa za mbeba maono ambaye anafanya mambo makuu, namba moja ni clear sense of purpose. Know exactly what God has called them to do. Wanajua kabisa kwamba nini Mungu ametuitia. They know. Kwa characteristics au sifa za mtu ambaye amebeba maono, a visionary who does exploits, mtu aliyebeba maono na kutenda mambo makuu kutokana na hayo maono alionayo, ni namba moja ni clear sense of purpose, wanajua nini Mungu amewaitia. Lakini namba mbili ni imani kwa Mungu. Umeona? Hawaamini, wana trust in divine ability rather than human strength. Hawaamini kwenye nguvu zao wenyewe, wanaamini kwenye uwezo wa Mungu katika kutimiza hayo maono. Umeona? Lakini pia namba tatu ni courage to take bold steps. Kumbuka, namba moja, clear sense of purpose. Namba mbili, faith in God. Namba tatu, courage to take bold steps. Refuse to be limited by fear. Umeona? Courage to take bold step. Kataa kuwa limited kwa hofu. Kumbuka Mungu hakutupa roho ya uoga. Kwa hiyo ili uweze kutimiza maono yako kwa namna ya ukuu au visionary with exploits, lazima utake bold steps. Uwe jasiri. Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Waovu watakimbia bila kukimbizwa, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Unaona? Lakini kitu kingine ambacho ni characteristics ya mtu ambaye ni visionary who does exploits ni persistence despite challenge. Kuna watu wakutana na changamoto kidogo tu, anaishia hapo. No, persistence, kukomaa, kukomaa, overcome obstacles with determination. Komaa mtumishi, komaa. Ni biashara umeanza uone wateja, komaa, komaa. Kumbuka watu wanunuagi vitu kwa watu wapya, no, wananunua vitu kwa watu waliokaa muda mrefu sokoni. Komaa, komaa mtumishi, komaa. Komaa. Unaona? Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukiangalia ni role of faith in achieving exploits, kwamba hayo mambo makuu sasa, imani ina kazi gani katika kufikia hayo mambo makuu? Tunatakiwa tujue kwamba faith is a driving force beyond au behind every great vision. Kila maono makubwa, imani ndio kama engine ya kuyafikia.
Maono yakishakuwa makubwa tu, maana yake unatakiwa ujue kwamba kwa nguvu zako huwezi timia. So imani yako kwa Mungu ndio itakusababisha wewe umfikie. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. It's impossible to please God pasipo imani. Kwa hiyo every visionary in the Bible who did exploits had unshakable faith in God. Kila mbeba maono katika Biblia ambaye alitenda mambo makuu alikuwa na imani thabiti ambayo haitikisiki kwa Mungu. Mfano mzuri ni Abraham. Unaona, Abraham alimwamini Mungu, akadare the undare, akado the undo, the undoing au the undoable. Umeona? Abraham, Mungu anamwambia toka kwenye nyumba ya babako uende mpaka mahali ambapo nitakwambia. Kama kubariki nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Anaambia hivyo, hana mtoto hata huyo, anaambia wewe ni baba wa mataifa. Mungu anamuita baba wa mataifa, hana mtoto hata mmoja. Mungu anamwambia toka uende mpaka mahali nitakapokuambia. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania 11 anasema kwa imani Ibrahim alitoka akaenda asijue anakoenda. Kwa sasa hivi ungekutana na Ibrahim ungejiuliza, huyu jamaa anaenda wapi? Hajui anapoenda. Na that's the faith ambayo alikuwa nayo, na ndio maana akaishia kuwa baba wa imani. Ibrahim alipractice faith kama kichaa, alitoka asijue anapoenda. Waebrania 11. Unaona? Yes. Kwa hiyo imani ni msingi wa kudrive vision to reach to do exploits. Kwa hiyo imani ni msingi mkubwa sana, lakini pia ukiachana na imani kuna uhitaji, the need for diligence in pursuit of vision. Unaona? Exploits don't happen by chance. They require diligent pursuit. Unatakiwa ufahamu hilo mtumishi. Exploits hazitokei tu bahati mbaya. No, zinahitaji hard work and diligence, bidii, zinahitaji bidii. Na ndio maana kwa kitabu cha Mithali 22:29 nimerudia sana. Je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatasimama mbele ya watu wa kawaida, bali atasimama mbele ya wakuu. See though a man diligent in his business, he shall stand before kings and not before mere men. Unaona? So a visionary must be disciplined, hardworking and focused. Mtu ambaye amebeba maono lazima awe na nidhamu, bidii na focus. Focus. Mfano mzuri pia ni Joseph. Joseph alikuwa na bidii katika kila season ya maisha yake. Bidii ilionekana na discipline ya hali ya juu. Alivyokuwa kwenye nyumba ya Potifa, hakudhubutu kulala na mke wa Potifa. Alimwambia, bwana wangu ameniweka juu ya vitu vyote isipokuwa wewe. Na utashangaa kile kitu ambacho Potifa hakukiweka chini ya Yusuf ndio kitu kilichokuja kuleta changamoto baadaye. Vitu vyote vilikuwa vinaenda vizuri. Kile kitu ambacho kilikuwa kimewekwa nje ambacho hakikuweka chini ya mamlaka ya Yusuf ndio kilienda OP. Unaona? Yes. Kwa hiyo mmoja ya mbeba maono ambaye alikuwa na discipline, hard work and focus ni Yusuf. Hiyo utaenda kuisoma kuanzia kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mpaka sura ya 41 kama nilivyokuambia. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tuangalie ni vision for exploits. Tuangalie kitu kinaitwa, aha, nimekumbuka kitu kimoja. Sasa mtu anaweza akauliza, mtumishi, je, mimi nikiwa na matamanio, nikiwa na ambition, je, hiyo ni nzuri katika kutimiza vision? Sasa hapa nitaka nitoe tofauti kati ya vision and ambition. Vision and ambition. I think kuna mtu pia ameuliza swali hapa. I think ilikuwa chini sana. Umeona? Vision is God given, but ambition is self driven. Narudia. Vision is God given, but ambition is self driven. Vision is rooted in divine purpose, while ambition is often rooted in competition and pride. Kwa hiyo vision inatoka kwa Mungu, lakini ambition unajimotivate tu wewe mwenyewe, unajimotivate, self driven. Na vision is divine purpose, while ambition is often, mara nyingi sana, narudia, mara nyingi sana inakuwa rooted kwenye competition na pride. Na mfano mzuri wa kwenye Biblia ya watu ambao walikuwa ni ambitious, Watu ambao walikuwa sio wana maono, no, walikuwa ni ambition. Tunaangalia tunamwona Nebukadnezar.
Nebuchadnezzar was ambition for self-exaltation and he was humbled. Fahamu hilo? Nebukadnezar alitaka kujiinua sana, lakini akashushwa, akanyenyekeshwa. Hiyo kwa Danieli sura ya 4. Pata muda nenda kasome kuanzia mstari wa 30, 30 kuendelea mpaka 33. Unaona? Danieli sura ya 4 mstari wa 30 kuendelea. Nebukadnezar he was ambitious, eh? Lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kujiinua na kuonyesha pride, kiburi, kibri, nakiita kitaalamu kiburi. Umeona? Lakini Paulo alikuwa na vision, umeona, ambayo ilikuwa ni kutangaza neno la Mungu kwa watu wote na Mungu alimback up. Kwa mfano, kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10, sasa Paulo alipokuwa amelala akapata maono wakati wa usiku kwamba kuna mtu alikuwa anamuita, njoo huku Makedonia, njoo huku Makedonia utusaidie. Alivyoamka asubuhi akasema twende Makedonia, kwa sababu hapa ni Mungu ametuonyesha kwamba tunatakiwa twende. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampa pia maono, kwa anampa pia maono. God is backing up the vision anayokupa. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Any questions so far? Any question? Okay. So naona maswali hayo, tufanye hivi, maswali nitajibu mwishoni. Kitu ambacho kina hinder vision for exploits. Nini ambacho kinazuia vision for exploits? Umeona? Namba moja, kwa nini watu wanashindwa kuwa na maono ambayo yanakuwa maono makubwa sana ya kutenda mambo makubwa? Kwa nini watu wanashindwa? Namba moja ni fear and doubt. Ni mambo yale yale kama kule juu tuliona. Fear and doubt. Fear and doubt inamlimit mtu nini anaweza akaachieve kwenye maisha. Uoga na hofu. Umeona? Lakini namba mbili ni kukosa maarifa, lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Lakini namba tatu ni impatience. Narudia tu mambo yale yale. I think kama ulikuwepo kuanzia mwanzo, unaona kuna watu wengine wamejoin wakati tunaendelea. Okay, tuendelee tu. Impatience. Umeona? Kushindwa kusubiria, kurush ahead of God's timing. Narudia tena swala la God's timing. I think we have to go on. Na umeona, lakini kitu kingine ni disobedience. Umeona? Disobedience, ignoring divine instruction ina leads to missed opportunities. Ndio maana kwa Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema kama mkisikiliza na kutii haya yote ambayo ninawaambia, ndipo Mungu atakapowakweza kuliko mataifa yote ya nchi. Na sio kama tu mkisikiliza, kama mkisikiliza kwa bidii, kama mkisikiliza kwa bidii na kutenda haya yote niwaamuru, ndipo Bwana atakapowainua juu ya mataifa yote. Sasa na baraka hizi, mstari wa pili, na baraka hizi zitafuatana nawe ikiwa utasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? So how to activate a vision for exploits, kwamba sasa umeshajiona kabisa kwamba due to fear, due to impatience, due to vyote hivyo nilivyovitaja hapo. Je, ni namna gani ya kuactivate sasa ili vision ulionayo iweze kuleta mambo makuu, iweze kuleta matokeo makubwa, vision for exploits. Ya kwanza kabisa ni seek God's direction. Unaona? Omba, omba, pray na muombe Mungu akupe divine revelation. Muombe. Kitabu cha Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia. He always respond. Kwa hiyo muombe, muombe. Kwa namna ya kuactivate vision for exploits, namba moja kabisa ni seek God's direction. Lakini namba mbili ni write down the vision, iandike, iandike clearly. Clear define what God has shown you. Iandike Habakuki 2:2-3. Sema iandike, iandike hayo maono wazi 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 wazi. Na anakwambia hata kama ilichelewa, yangojee. Umeona? Lakini namba tatu, take action. Take action. Step out in faith and start work on that vision ambayo Mungu amekupa. Take action. Ukiangalia kwa kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Yakobo 2:17 sasa. Imani bila matendo imekufa. Kumbe nionyeshe imani yako na mimi nikuonyeshe matendo yangu. Imani bila matendo imekufa. So take action. Lakini pia kitu kingine ni unatakiwa stay connected to God. Constant prayer and fellowship keep the vision alive. Keep the vision alive. Maana anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu. Umeona, mimi ni mzabibu na nyinyi matawi, mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, mtazaa sana, kwa maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Bila mimi hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ili uweze kutimiza hiyo vision, kutimiza hiyo vision exploits, lazima uhakikishe kwamba unakuwa connected na Mungu all the time. Lakini kitu kingine ni persevere through challenges. Mtumishi, usikate tamaa. Komaa, komaa. Trials refine visionaries and make them stronger. Trials refine visionaries and make them stronger. So don't fear, don't fear at all. Warumi sura ya 5 mstari kuanzia ule mstari wa 3. Let me read for you. Warumi. Hivi Warumi iko wapi watumishi? Pembeni ya kitabu cha Mwanzo. Eh? Kuna mtu hapo anatafuta Warumi kwenye Agano la Kale. Kwa mtu atafuta Warumi kwenye Agano la Kale. Anasema hivi, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Umeona, tribulation worketh patience. Dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Hapa sasa, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na neno la Kiingereza linalotumia kwenye uthabiti wa moyo ni experience. Kazi ya patience inakupa experience. Hapa acha ni read English version, anasema and patience experience and experience hope. Umeona? Hapa sasa, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kabisa. Neno la Mungu ni raha sana mtumishi. Neno la Mungu ni raha sana. Neno la Mungu ni raha sana. Raha sana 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 sana. Sasa kwa sababu nimeshaelezea hivyo vyote, nimeshaelezea vitu vinavyohinda vision, nimeshaelezea kuhusiana na vision na exploits, kwamba how unawezaje au maono ukafanya hayo makubwa. Sasa twende kwenye ile swala la divine timing. Nimeona watu wengi hapa divine timing, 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 timing. Hey, haya nawaambia timing. The power of divine timing. Cha kwanza kabisa unatakiwa uelewe, you have to understand divine timing. Umeona? Every vision has an appointed time for fulfillment. Kila maono yana muda sahihi wa kuyafulfill. Kila maono. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema to everything there is a season and a time of every purpose under the heaven. Umeona? Kila jambo na wakati wake na majira yake chini ya mbingu, chini ya jua. Umeona? Chini ya jua kwa Kiswahili wameweka hivyo. Kila jambo na wakati wake. Kwa ukienda ukafanya kitu kabla ya wakati wake, unaweza uka frustrated. Kwa moving ahead of God's timing leads to struggle and failure, while waiting too long can result to missed opportunities. Hutaki kusubiri sana. Unaona? Lakini pia ukiwahi sana unaweza ukapelekea struggles and failure kama nilivyoambia hapo mwanzo. Na mfano mzuri wa divine timing kwenye Biblia ni Abraham na Sara, nilivyoambia sasa hivi kwenye Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Muone Mungu alimwahidi Abraham mtoto, lakini kwa sababu ya kushindwa kuvumilia kusubiri, wakataka kujipatia kutoka kwa oh God. Muone? So nimesema mfano mzuri wa watu ambao walishindwa kuwa na uvumilivu, divine timing kwenye Biblia ni Abraham na Sara, kwamba Mungu aliwaahidi kwamba watapata mtoto, lakini wakataka kuwahi. Sara alivyoona apate, akaamua kumwambia Abraham, chukua ajira, ufanye, lala naye ili upatie mtoto kupitia yeye, ambapo ilileta changamoto. Unaona? Kwa hiyo the promised child ambaye ni Isaac came at the right time, alikuja kwa muda sahihi kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 alikuja kwa muda sahihi. Kwa sababu gani? Mungu akiahidi kitu huwa anatimiza kwa wakati sahihi. Mungu hajawahi kuwahi wala hajawahi kuchelewa. Lakini mtu mwingine kwenye Biblia ambaye tunamuona ni swala la God's timing ni Musa. Musa alitaka kuwadeliver watu wa Israel kabla ya muda, kabla ya appointed time, akaishia kukimbilia kwenye nyikani kwa miaka 40. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 utaona kwamba Musa aliwakuta ni wa Misri au ni Waisraeli? Aliwakuta Waisraeli. Kwanza alikuta Muisraeli na Misri. Umeona? Akampiga yule Misri, akamua, akamfukia mchangani. Akakuta Waisraeli wawili wanagombana, akataka kuwasuluhisha, akamwambia we usituingilie, au unataka utuue kama ulivyomuua yule Misri. Alivyosikia hivyo, oya nduki Kwa nini? Akajua hili swali limejulikana na linaweza likamletea shida, lakini akarudi kwa wakati sahihi ambao Mungu alikuwa ameupanga. Umeona kwenye Kutoka sura ya 3 hapo uzuri yote ni kuanzia mstari wa 10, Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 10, I think 11, alafu Kutoka sura ya 3 mstari wa 10 itakuonyesha tofauti kwamba alitaka kuwahi before God's timing na huku amerudi kwa wakati sahihi. Umeona Mungu anamtokea kwa wakati sahihi kwenye kile kichaka ambacho hakiungui. Umeona? Lakini mtu mwingine ambaye kwenye Biblia tunaona kwa swala la God's timing ni Yesu Kristo. Umeona, ali operate on divine timing. Umeona? Na muda ambao ulikuwa sio wakati wake, alikuwa anasema clearly, wakati wangu bado, wakati wangu bado. Kwa Yesu Kristo he was perfect, perfect God. I love Jesus. I love so much, so much. Umeona? Jesus operated on divine timing. Umeona? Kwa mfano kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 4 anamwambia Maria anaambia divai imeisha, anaambia mama, una nini mimi nawe? Wakati wangu bado. Timing, timing. Lakini pia kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 6 anasema pale, nyinyi mna wakati wenu, wakati wangu bado, lakini nyinyi wakati wenu upo siku zote. I don't know what, lakini walikuwa wanaelekea Israel, wakaambia Bwana na wewe uende, akaambia nyinyi tangulieni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wangu mimi bado, wakati wangu mimi bado. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba una operate kwa wakati wa Mungu katika kutimiza maono ulionayo. Na consequences of missing divine timing, madhara ya kumiss. Cha kwanza uta move ahead ya Mungu, yaani utaenda kabla ya Mungu kama Musa ali move ahead before God. Umeona? Leads to unnecessary battles and struggles. Utateseka na vita za hapa na pale ambazo haziishi. Umeona? Lakini pia can result in loss, disappointment and destruction. Unaweza ukapata hasara mtumishi, hasara kabisa, yaani unaingia hasara hutaamini macho yako. Umeona? Lakini pia hiyo ni kama ukiwahi, lakini pia ukichelewa, consequences hiyo, kumbuka naongelea consequences of missing divine timing, consequences zake. Lakini pia ukichelewa pale Mungu anakuwa anakusemesha ndani yako, alafu una delay delay can cause missed opportunities. Ndio kule mwanzo kabisa, and divine replacement. Mungu anaweza akakureplace kabisa. Umeona? Wana wa Israel walidelay kuingia kwenye nchi ya ahadi. Umeona? Kwa hiyo kile kizazi ambacho kilikuwa kina delay delay kila saa, mara wao hawaamini, mara wananung'unika, yani kila saa. Na hiyo iko kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14. Tunaona Mungu anaapa, anasema kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. You have to make sure, unatakiwa uangalie mtumishi nini unaongea. Mungu anasikiliza. Anasema kama walivyosema masikioni mwangu mimi ndivyo nitakavyofanya. Walisemaje? Walinung'unika. Wakasema Mungu ametuleta huku baada ya ile ripoti ya wale wapelelezi. Mungu ametuleta huku ili tuje tufie jangwani sisi na watoto wetu. Mungu akasema kama walivyosema ndivyo nitakavyofanya. Waambie hivi, hakika yangu mimi ambaye yote ameona nguvu zangu, kuanzia mwenye miaka 20. Oh Lord. Kuanzia mwenye miaka 20 walihesabiwa, na kuanzia mwenye miaka 20 hakuna hata mmoja ambaye ataingia nchi ya ahadi. Lakini hawa watoto wao ambao wanawahofia ndio mtakaowapeleka nchi ya ahadi. Kwa hiyo ukifikisha miaka 20 mtumishi, unatakiwa ujue mambo yote yanayotokea kwenye maisha yako, you are 100% responsible. Na nitaonyesha kwenye Biblia ni swala la miaka, age, Mungu responsibility kutokana na miaka. Kuna muda miaka 16 Yeremia anaambia useme wewe ni mtoto kwa sababu nitakutuma. Alikuwa miaka 16. Umeona? Lakini kwa miaka 20, the other place I think ni miaka 22 sijui 18. I think nita search vizuri, nitaandaa hili somo kwa ajili ya kufundisha. Nitaliandaa vizuri. Umeona? Yes. Kwa hiyo ukidelay unaweza ukamiss opportunity kama wana wa Israel walivyokuwa wana delay delay tu. Sasa ni mtu hapa anaweza sasa nini kifanyike? Umeona? How to align with God's timing. Cha kwanza ni stay in prayer. Yaani sala. Hakuna mbadala wa maombi. There is no substitute for prayer. Ndio maana Yesu akasema imewapasa kusali bila kukata tamaa. Kinyume cha kusali sio kutokusali. Kinyume cha kusali ni kukata tamaa. Luka 18:1. Umeona? Kwa stay in prayer, seek God's direction continually. Kwa kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Sasa niite nami nitakuitikia. Seek God direction continually. Lakini kingine, namna gani sasa ya kuweza kualign, kuweza kwenda sana na muda wa Mungu ni follow the leading of the Holy Spirit. Msikilize Roho wa Mungu. Wait for clear instruction before making major moves. Kabla hujafanya move yoyote kubwa, Wait for clear instruction. Hiyo tunaipata kwenye Warumi 8:14, anasema hao waongozao na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho kitatusaidia sisi kuweza kualign na God's timing ni kuwa patient and trust God. Kuwa patient. Patience. Kule juu tulikuwa tuangalia impatience. Umeona? Sasa hapa sasa hivi you have to be patient and trust God. Kwa nini? Kwa sababu God makes all things beautiful in his time. Kwa ni Mhubiri 3:11. Amefanya kila jambo zuri kwa wakati wake. So usiwe na papara. Usiwe na papara. Umeona? Lakini be prepared for the right time. Sasa ile usiwe na papara haimaanishi sasa ukae kizembe. No, you have to be prepared. Ili wakati your season comes, you must be ready. Umeona? Unatakiwa ujiandae. Na hiyo tunaonaje kwenye Biblia? Wanawali. Kuna wanawali wote walikuwa ni wanawali. They were all virgins. Lakini kuna ambao walikuwa ni wapumbavu na wengine wenye hekima. Kwenye Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mathayo 25 1 hadi 13. Wanawali kuna ambao walikuwa ni wapumbavu ambao ni kweli walikuwa ni virgins, walikuwa wamealikwa kweli, lakini walikuwa hawajajiandaa. So you have to be prepared for the right time. Lakini wale wenye hekima walibeba na mafuta kiasi ya ziada, kwamba hata taa zikikaribia kuzima tuweze kuongeza. You have to be prepared, you have to be prepared, you have to be prepared all the time, ili uweze kualign kwamba Mungu atakaposema usianze kushangaa shangaa. No, unajua kabisa nini unachotakiwa kukifanya. So it's like the way kwamba mtu anataka kununua gari, anaanza kwenda driving, come on, anaanza kufanya maandalizi. Yaani maandalizi pia ni ishara ya imani ya kwamba uko tayari kupokea hicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Uko tayari kupokea hicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo preparation pia is a sign and token ya kumuonyesha Mungu kwamba Mungu, I am ready. Unataka biashara, anza kusoma vitu kuhusiana na biashara, soma vitabu, elewa, elewa, elewa masuala ya accounting, elewa balance sheet zikoje, income statement zikoje, anza kujifunza. Umeona? Unataka kampuni kubwa, anza kupractice, anza kujifunza, onyesha maandalizi, maandalizi ya kwamba God, I'm ready, God, I'm ready, I'm ready, I'm waiting for you, I'm ready. Preparation matters a lot. Lakini sasa kitu cha mwisho ni cha kumalizia watumishi, ninge au tuishie hapa then tutaendelea. Hapa tunasema maybe the chats na load hapa, naongeza hapa tumalizie. Okay, tumalizie. So maono yako au hatima yako inalindwa vipi? What is the security for your destiny? Tumeshaona swala la God's timing, tumeshaona vision for exploits, tumeshaona vitu vinavyohinda divine vision, divine guidance. Sasa mwishoni tufanyeje ili destiny zetu ziwe secured? Unajua unaweza ukaishi hapa duniani na hatima yako usiitimize. Hatima ya Musa ilikuwa kuwaingiza wana wa Israeli nchi ya ahadi, lakini kwa sababu ya hasira akafa before hajawaingiza. Na mbinguni ameenda, lakini hatima hajatimiza. So security for destiny. Destiny is secured in divine guidance. Pale ambapo unapata maongozo ya kimungu, hatima yako inakuwa secured. Umeona, a person's true security in life is found in the following God's plan. Kwa hiyo a person's true security in life, yani ni kwa Kiswahili kwamba ulinzi wa kweli kwenye maisha yako unapatikana katika mpango wa Mungu peke yake. Tunaelewa watumishi kwamba when you walk in divine vision au when you walk with God, God guarantees your safety, provision and success. Unaona? Kwa sababu kwenye kitabu cha Isaya 48 ule mstari wa 17 anasema mimi ni Isaya 48 mstari wa 17 anasema, mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye katika njia upasayo kuifuata. Anza Mtakatifu Bwana, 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 Mtakatifu Bwana wa majeshi wa Israeli asema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye katika njia uipasayo kuifuata. Unaona? Lakini pia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 21 anasema moyoni mwa wanadamu kuna mawazo mengi, lakini yale yanayotimia shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Umeona? Kwa hiyo hata wana wa Israeli ukiangalia Their security walivyokuwa kule nyikani au kule jangwani ni kwa sababu kulikuwa kuna ile nguzo ya moto na ni nguzo ya moto na wingu mchana. Mchana wingu lilikuwa la wafunika, afu usiku nguzo ya moto ilikuwa inawaongoza. Hiyo iko kwenye Kutoka 13 kuanzia mstari wa 21, I think. Umeona? Yes, kuanzia mstari wa 21. Lakini kitu kingine ni divine guidance. Divine guidance ina guarantees supernatural protection. Divine guidance. Kwa hiyo utaona tu mambo ni yale yale, kupata mwongozo wa kimungu ndo. Yaani ukiwa unaongozwa na Mungu tayari umesecure hatima yako. Kwa mfano, kusoma kitabu cha Zaburi, let's read. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Watumishi mpo au mmelala? Are you there? Are you still there? Prophet Hubert Danger, are you still there? Or you have gone home? Unaona? Zaburi ya 91 mstari wa kwanza unasema, aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli, under the shadow of the Almighty. Ehe. Na akishakaa kwenye hiyo shadow of the Almighty nini kitatokea? Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Yule tu ambaye ameketi katika uvuli wa Mwenyezi, wa uvuli wa the Almighty God. Umeona? Atasema hata katika tauni iharibuyo hataogopa. Umeona? Anasema, kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Umeona? So despite their challenges na nini, pale ambapo umekaa na Mungu, your destiny is secured, your vision is secured. So hakikisha unapata divine guidance, hakikisha unapata divine protection, supernatural protection. Divine guidance, mwongozo wa Mungu na kuguarantee uweze kuwa na supernatural protection, mtumishi. Kwa mtu yoyote nje ya God's plan becomes vulnerable to failure and destruction. Na inaendelea, haijaishia hapo, haijaishia hapo. Ona, anasema ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaharibu hema yako. Tauni magonjwa, mabaya wala magonjwa hayatakugusa kabisa. Ona, lakini what are the consequences of ignoring divine security? What are the consequences? Tunaangalia story ya Yona ambaye alikuwa anamkimbia Mungu, lakini akaishi wapi? Kwa hiyo ukiwa una operate nje ya Mungu, consequences of ignoring divine security, kukataa ule ulinzi wa kimungu, usipoutaka divine guidance ina guarantee divine security. Umeona, usipoutaka mwongozo wa kimungu nini kinatokea? Kwa sababu divine guidance nimekuambia hapo juu ina guarantee supernatural security. So utakuta unaingia kwenye matatizo. Noa alikuwa anamkimbia Mungu. So kitabu cha Yona, Yona alikuwa anamkimbia Mungu. So kitabu cha Yona sura ya kwanza. Tunaona Yona alikuwa anamkimbia Mungu, anaambiwa elekea huku, yeye anapanda meli kuelekea huku. Ameelekezwa Ninawi, yeye anapanda meli inaenda Tarshishi. Yaani east west. Tofauti kabisa. Umeona? Lakini pia Samson downfall. Ali ignore God's instruction and he lost his strength. Sisi tumeelewa watumishi. Samson kwenye Waamuzi sura ya 16 mstari wa 18 hadi 21. Samson nakwambia pale juu. Ona, alijikuta ametaja siri ya nguvu zake, akapoteza zile nguvu. Lakini pia Sauli alipoteza hatima. Nitake kukwambia tu mtumishi, Mungu alitaka Sauli awe mfalme kabisa. Sio kwamba alitaka eti atawale kidogo nyuma. Kuna mahali kwa Biblia inasema nilimtaka Sauli, Mungu alikuwa anamwambia Samueli, nilimtaka Sauli awe mfalme hata milele. Sijui alikuwa anamwambia Sauli, sijui Samueli, sijui Daudi. Nilimtaka Sauli awe mfalme hata milele. Mwana, lakini akapoteza hatima aliyowekewa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya an act of disobedience, na alikuwa replaced na David kwenye Samueli wa kwanza 15:22. Tini bora kuliko sadaka. Mstari umekaa kweli kweli. Umeona? Sasa Kama hizo ni consequences, how to secure your destiny in God's vision, namna gani ya kuipata hatima yako au namna gani ya kuilinda, ya kuisecure, kuilinda destiny in God's vision. Namba moja, kwenye maono ambayo Mungu amekupa, namna gani ya kupata destiny, ya kufikia hatima. Sasa namba moja ni kuwa na obedience, kustay in obedience, fuate Mungu alichokisema diligently. Umeona? Kwa sababu kwa bidii, kwa sababu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-2 anasema kama mkinisikiliza kwa bidii, kama mtasikiliza kwa bidii na kuyatii haya yote niwaamuru, ndipo Mungu atakapo exalt, atakapowainua juu ya mataifa yote. Umeona? Lakini kitu kingine ambacho kinatusaidia tuweze kusecure our destiny katika maono ambayo Mungu ametupa ni ku remain spiritual sensitive, kuwa tuwe tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hao waongozwa na Roho, hao ni wana wa Mungu. Warumi 8:14. Hao waongozwao na Roho, hao ni wana wa Mungu. Umeona? Lakini pia kitu kingine ni mambo yale yale kule juu tu, avoid distraction and wrong association. Samson tumeona alivyopoteza destiny aliyokuwa nayo. Lakini kingine ni kuamini kwenye God's provision. Amini kwamba Mungu anaweza akaprovide kwa ajili ya hiyo vision aliyokupa. Amini kwenye God's provision, usizitegemee akili zako mwenyewe, usizitegemee nguvu zako mwenyewe. Amini kwenye God's provision. Mathayo 6:33. Mpaka mistari imeanza. Mathayo 6:33 inasemaje? Inasemaje? Anasema kwanza sasa, angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu, tafuteni kwanza, sasa tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na hayo mengine mtazidishiwa. Angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha hao wote. Je, nyinyi si zaidi ya ndege? Tazameni maua ya kondeni, unaona yanamea na jioni hunyauka na kisha hutupwa kwenye moto, lakini Mungu anayavisha vizuri. Je, nyinyi si zaidi ya hayo maua? Sisi tunaelewa watumishi? Yes. Kwa hiyo na reward ya kutembea kwenye divine security, yani ya kutembea unatembea na Mungu ambapo atakuensure security yake kama tulivyosema kwenye Zaburi ya 91 hapa ni supernatural protection. Tumeona kwenye Zaburi kwamba utaogopa tauni ya mchana wala vita, utaogopa hata watu 1,000 wakianguka mkono huu, 10,000 mkono huu, wewe utakuwa salama. Unaona, supernatural protection. Lakini kitu kingine ni favor and prosperity. Favor and prosperity. Kama mkitii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Unaona, when you walk in God's will you enjoy divine supplies. Unaona, lakini kitu kingine ni eternal impact. Unaacha legacy kwenye generation yako, unaacha eternal impact. Fulfilled destiny leaves a lasting impact on generation. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na 8, Paulo alikuwa kuanzia mstari wa 6 pale anamwambia muda wangu wa kumimina umefika, muda wangu wa kufa umefika. Umeona? Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na sasa ninaenda kuipokea taji ya uzima wa milele. Let me read it for you. Let me read it for you. Timotheo wa pili sura ya 4. Nitamuhimidi Bwana. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Eternal impact. Kwa hiyo unapotembea katika divine security, unakuwa rewarded with divine impact. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. So somo letu part 2 ndio naomba iishie hapa. I think tukija tutaanza somo lingine, but I hope umeelewa. Kama hujaelewa vizuri, you can go on YouTube, andika Mtumishi Dismas Manga, utapata haya masomo. Umeona? Yes, lakini pia tuko Instagram, so usiache kufollow. Facebook tupo TikTok. So kwenye kila social media, lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni kila mtu apate kumsikia Mungu, kila mtu apate kumjua Mungu, making Jesus famous. Unaona? Yes, tunamfanya Mungu wa Yesu azidi kujulikana, Yesu azidi kujulikana.
Yesu azidi kujulikana. Lakini pia kama utahitaji kuwa partner kwa ajili ya huduma hii, unakaribishwa sana. Namba za simu ni hizi hapa ambazo unaziona kwenye screen yako hapo. If you want to be a partner, text us, tutumie message ili tuweze kuenroll kwenye group letu la partners kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuweze kufikisha kazi ya Mungu mbali. Kazi ya Mungu inahitaji resources. Gospel is free, but how to read to the means to transfer that gospel, the means to ya kuleta hiyo gospel is not free at all. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani kwenye Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaona wale wanawake walimhudumia kwa mali zao. So if you want to become a partner, ambapo utataka kusimama na sisi, tuna mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunahitaji vifaa ili tuweze kufanya hii kazi in a more standard way. Kwa unakaribishwa sana mtumishi, na Mungu akubariki sana. Shalom mtumishi wa Mungu. Asante.